Kwa hiyo wakati wa amepatwa na haja fulani mwanamke, kwamba wanapita mathalan wanaume mahala alipokaa, shungi lake lile atalishusha, bado uso wake hautaonekana na hana niqab. Atasogeza shungi lake mpaka kwenye mikono yake, na bado hajavaa kufazi, lakini hajaonekana mikono wala hajaonekana uso wake. Kuna hadithi katika hili? Naam. Hadithi ametaja al-Imam Abu Daud kutoka kwa Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Amesema Aisha, kana ar-rukbanu yamurruna bina, walikuwa wapanda farasi wasafiri, yamurruna bina, wanatupitia sisi, wa nahnu muhrimatun, ilhali tumehirimia ibada ya haji au ibada ya umra, tayari tuko kwenye ihram, wanapita mahala tulipokuwa tunakaa sisi, ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, fa idha hadhaw bina, wanapotukabili, wanapokuwa wametukabili, wametukaribia mahala tulipo, sadalat ihdana jilbabaha min ra'siha ala wajhiha, analivuta mmoja wetu shungi lake kutoka kichwani mwake kuliangushia juu ya uso wake. Fa idha jawazuna, wanapotuvuka na kutupita mahala tulipokuwa tumekaa, kashafnahu, tunafunua nyuso zetu. Akipita tunashusha mashungi yetu kwenye nyuso zetu. Na mfano wa maneno haya kutoka kwa Aisha ameyasema Asma bintu Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala. Akhrajahu al-Bukhari, amepokea hii hadithi al-Imam al-Bukhari. Al-muhrima allati ahallat bil-hajj au al-umra, ni yule aliyehirimia kwa haji au umra. Muhrima anaitwa wa kike, kwa kiume anaitwa muhrim. La tantaqibu, kwa maana la tastur wajhaha bin niqab, asiustiri, asiusibe, asiufiche uso wake kwa kuvaa niqab. Faghairu almuhrima, asiyekuwa muhrima, tastur wajhaha, mafuhumu yake asiyekuwa muhrima huyo anatakiwa endelee kuustiri uso wake kwa kuvaa niqab.
وقود فمن مثل خالد.
Ifahamu Dawa Salafia kupitia mashekhe wetu wa Kisalafi hafidhahumullah.